Sasa wakati tumekaa hivi kidogo, nilisikia jamaa tukiwa tumelala ananikanyaga hivi. Akanifanyia hivi, enda ujifanye unanunua sigara huko Kairoba. Sasa hizi maodi zinakuwa imeundwa hivi. Sasa pale ni choo inakaa hiyo tatu, bafu moja na choo mbili. Sasa pale ndio nilienda kama najifanya naenda kununua sigara. Nikakuta yenyewe jamaa mwenye niliambiwa, naona kwa umbali tu nikikuja kuingia. Nikaona jamaa tu, nikaona wa kwanza mwenye nilipata si yeye. Anafanya tu hivi, kumbe wako kwa ngono sasa. Wanafanya ngono.
Na jamaa mwingine hapo.
Na jamaa mwingine, jamaa ameshika ukuta pande ile. Sasa naye huyu jamaa amekatalia wapi? Huku nyuma. Jamaa anaendelea, anaendelea, anaendelea. Nikaangalia hivi nikaona mwingine naye amekalia mwingine. Bado wanafanya hiyo nini, wanapapana hizi sehemu nyeti ile nini ikiwa wanapapasana kama sasa baada ya kupapasa huku wanapapasa pande hii kama matiti. Hizi sehemu nyeti ndio wanapapasa kama matiti. Sasa
Hello, beautiful viewers. My name is Dr. Mas and welcome back to another episode right now. Right here on Pashwa TV. Na wengi mmekuwa mkisema mbona tu ni wasichana peke yao tunahoji. So leo hivi tuko na anko hapa ambaye anatupigia story yake ya maisha. Na hii story huenda ikakufunza mawili matatu. Kwa hivyo ningekurai tu kwamba uweze kutazama hii video kuanzia mwanzo hadi mwisho, aweze kutembeza kwenye historia yake ya maisha, alafu tuchukue lessons kadhaa wa kadhaa. Karibu sana kwenye episode ya leo.
Asante.
Labda jina lako, alafu tuanze kupiga hii story.
Kwa majina yangu naitwa Jeremia Mburu Githaiga. Kwa kuzaliwa nilijipata tukiwa na nyanya yangu huko pande ya Molo nikiwa mdogo. Kwa tukarudi tukaishi na yeye hapo kwa muda, akarudi akaahidiwa kuna job pande ya Naivasha. Tukatoka huko tukakuja hapa pande ya Naivasha. Vile tulikuja pande ya Naivasha akaandikwa kazi kwa mzungu alikuwa anaitwa Pep. Vile aliandikwa kwa mzungu mwenye anaitwa Pep, akafanya fanya kazi. Kwa bahati mbaya alienda naye juu alikuwa na ugonjwa ya asasi. Ilikuwa inamsumbua sana. So hata kuna vitu alikuwa amefungiwa mingi, kitu kama majani, vitu ngumu ngumu. Akaenda hivi akaaga. Vile aliaga naye dada yangu kusikia ameaga, hata maombolezi kabla hii kuwa imeanza, alikuwa amekamata safari na kutorokea pande ya town. Sasa tulimalizana na matanga, tulifanya matanga ikaisha, nikafikiria nimfikie. Kuulizia town juu nilikuwa nikaenda mpaka town, juu ndio nilikuwa nimesikia hako. Nikaelezewa na wengine huko tu chokora, wakaniambia alikuwa hapa lakini ni kama alienda pande ya Nakuru. Sasa sikumuona tena. Kurudi huku sasa na ruhusiano na mimi ndio nitamuandika, mimi ndio nitaishi naye. Nikaona hapa juu mimi ni kijana mwenye ametosha, anaweza enda na andikwe mahali ingine. Nikatoroka. Nikaenda pande ya Narok. Juu sasa huku sina watu yetu, watu wenye naweza endea. Kwenda pande ya Narok huko nikakuta ukulima huko ndio inalimwa. Nilikaa huko, ni kwanza nikaanzia na kazi ya kuchunga ng'ombe. Nikachunga kwa Wamasai huko. Nikafika mahali ingine nikaona kuchunga hainiletei, wacha niingie vibarua. Nikaingia vibarua, ilifika wakati yangu ya kutahiri nikatahiri. Nikasimamia huko tu nikatahiri. Nikaona hapana, maisha wewe hapa nitabadilisha, pengine pande ile tulikuwa tunalishiwa ndio afadhali. Nikarudi pande hii. Vile nilirudi pande hii nikaanza vibarua. Vibarua kwa wakati huo fundi alikuwa analipwa 1000, mtu ya mkono 500. Na Kama hutasikizana na fundi ukatwe 200, kwanza walikuwa wanasema 200, huwezi fanya kazi hiyo, utafanya hiyo kazi, atakupea leo, kesho, kesho kutwa usikie wewe hakuna.
Sasa inafaa ubaki na 300. Upatie fundi 200.
Unafaa ubaki, lazima umpee 200.
Ehe.
La sio hivyo, wewe uondoke, hii zako ndio anahesabu ni ya kukunywa.
Mm.
Sasa nilifanya na mashida shida na mimi sikunywagi. Sasa sikuwa najua hiyo maneno ya pombe, lakini yeye lazima akate na ni saa zingine ni mlevi. Nikakaa na mashida shida nikichenji hapa na nikienda pande hii nakuta ni hivyo hivyo tu. Mwingine mwenye atakuhurumia kidogo, pengine 400 amekata 100. Na wakati nilianza kulipagwa 400 ni wakati nilienda nikaoa. Sasa mahali nilitafutiwa kwa kibarua, huyo fundi akaniambia juu naona uko na family, wewe nitakupea 400. Nikaona tu ni mzuri. Nikafanya fanya kwa muda, ukafanikiwa mtoto mmoja msichana. Tukakaa na bibi yangu tu kwa na ile mtoto, nikaona hiyo maisha ya kibarua imekuwa ngumu. Na sasa ni kijana mmoja akaniambia pande ya baharini kuna mahali unaweza pata kazi na ya kutega. Na kutega pengine utakuta unapata 500 ama 600 kitu kama hiyo, ama 700, lakini kuna hatari ya kushikwa juu hatuna barua.
Ehe. Mm.
Sasa nikapeagwa kazi na huyo. Sasa saa zingine wanakula, wakati wanakula 1000 moja na suka napewa 500 juu vile neti si yangu, na sasa mimi ni mgeni sielewi mambo ya samaki. Sasa hawa ndio wanadili na makaburu. Mimi ni kama tu mtu ya kuwabebea samaki. Nikaenda hivi, anyway nilifanikiwa nikanunua tu vitu kiasi. Naye sasa yule mwanamke, kumbe ni kama alikuwa na mtoto mwingine, sijui ni kwao ama alikuwa ameoleka. Kahepa akaniliwachia mtoto. Sasa nikabaki na ile mtoto. Na hata sikuelewa vile alienda. Mimi niliona tu ile raha ananipea, nikaona mapenzi imeanza kubadilika. Nikamuuliza sasa umechange. Sasa saa zingine badala ya yeye nije juu, yeye ndio anakuja juu yangu, yani anani sex.
Ameanza kuwa mjeuri kwa mapenzi.
Anani sex badala ya nimsex.
Mhm.
Sasa
Eh.
akarudi sasa nikaona ai, nikamwambia na wewe umegeuka.
Mm.
Kumbe alikuwa na plani tu ya kuenda.
Ehe.
Kurudi nilikutaka yeye ameishia. Nikabaki tu na mashida, ndio nirudi nikafungagwa.
Mhm.
Kwanza nilishikagwa mara ya kwanza. Nikaenda nikafungwa under probation.
Mm.
Tulishikagwa tukiwa watatu vile tu tulikuwa.
Oh, kwa mambo ya kwa shughuli za samaki ya kuvua.
Kwa samaki tu. Kasomewa tulipatikana pande ya Crescent Island tukitega samaki bila license. Tena tulikuwa breeding area. Tukasomewa hiyo mashtaka, na wakati huo bahari ilikuwa imefungwa.
Mm.
Sasa unaona ikabebana na ilikuwa imebaniwa. Nikasikia miaka 3 nje.
Eh.
Nikaona ni mzuri tu, mimi nikakuja nikaendelea. Lakini kuna msichana tulikuwa tunaongeaga na yeye hivi. Sikuwa najua atakuja kukua tu kurudi kwa nyumba. Yeye alishughulika shughulika kidogo. Hata ndio nikafungwa under probation, yeye ndio alikuwa anajaribu jaribu.
Mm.
Sasa nikarudi kijiji. Nikaendelea nikamuuliza, na sasa si tunaweza kaa pamoja sababu tuishe hii mtoto. Akaniambia ni sawa. Tukaishi na yeye, naye akafanikiwa na hivi barua tu, akafanikiwa na watoto wawili. Vile alifanikiwa na watoto wawili, kasichana na kakijana.
Mhm.
Vile tukaendelea tu kuishi na yeye, ndio nikaona nibadilishe maisha, nirudi pande na ile kifungo sikuenda, sikukuelezea hapo, kifungo sikuenda, nilitumwa pande ya, nilikuwa nimetumwa kwa chief, sikuelekea.
Mm. Kwa chief.
Sasa sikuenda.
Ehe.
Kumaanisha hata unaona hata hiyo karatasi kumbe sikupeleka.
Juu niliona sasa kitaumana. Sasa kukamatwa wakati ndio nikarudi nikakaaga na huyu. Kukaa na huyu nikaona maisha imekuwa ngumu, nitarudi pande ya baharini. Karudi pande ya baharini. Tukaishi tu na yeye mzuri, nikaona mashilingi ninapata juu, mara fundi amekula nini na uko na mtoto. Nikaona hata heri nirudi kwa baharini. Kurudi kwa baharini nikaona huko kulikuwa na tupesa kidogo. Sasa mimi nilirudi nikaanza kujitegea, nikaona sasa hata sitatumia nyavu, nduano, nikapiga, nikateganga kwa muda. Saa zingine neti, saa zingine nduano hivyo, neti wakibeba natumia nduano. Hadi ni kanyumba nikaona kamekuwa at least kidogo. Ndio nilirudi nikakamatwa tena. Sasa tu niko na nikikamatwa saa hiyo sasa nilikuwa na sasa bibi huyu wa pili. Huyu bibi wa pili wakati alisikia tena nimekamatwa, ni kama angekaa kaa, lakini vile nilikamatwa, vile alisikia nimefungwa nini miezi 32, 32 months. Juu pale turudi nyuma kidogo, nilikuwa nimedanganyana jina pale. Wakati sasa nilishikwa mara ya pili, nilichange jina nikifikiria sitajulika, nikajiita Jackson Mwaura.
Ukajiita mtu mwingine. Ehe.
Hey, naye jaji kumbe sijui ni kunicheki sura ama ni nini, akaona ni kama mimi. Aliniambia na wewe ulikuwa na kesi kama hii hii tu, kwa muda umeenda, lakini ulitorokaga hiyo kifungo hata hukutumikia. Kwa sasa nitakufunga 32 months ndani. Naye huyu accused yangu akafungwa miezi 32. Sasa akaniambia, hii mwana, nikamwambia wewe ndio mwenye makosa, sababu ulijua jabanda wako na ukanificha, ukasema nikiambiwa mimi nitarudi kwa nyumba. Sasa ni tuendelee tutumikie kifungo. Mimi sikuwahi ati kuingia tena jela ati nikakaa kwa hiyo muda. Nilistuka nimejipata ndani nimefungwa, nikaenda nikaandikiwa kadi 7B. Huko tukikimbizwa nilikuwa na shindano huko. Hii kazi ya kulima sikuipenda sana vile. Huko nikaona hiyo askari anatufanyisha kazi kama wanyama. Mimi nikaona hapana, nitachange ujanja. Nikasema mimi nilikuwa wakati tulitoka kibarua hivi kwa shamba kwenda, nikaambia koplo mimi niliambiwa nikate Jerusalem kwa shamba. Kwenda kukata Jerusalem ikaniangukia. Kuna yenye iko kwa kifua na ingine kwa mkono. Wakaenda nikaambiwa una uhakika hebu nione hiyo Jerusalem. Nikamwambia iko hapa, nikamfanyia shati hivi, kufanya hivi akasikia ni kweli kuna shindano. Lakini hiyo shindano ilikuwa imekaa kama kidogo ni kitu kama miaka 3 ikiwa hapo. Nilikuwa nimekimbishwa kitambo. Na ile ingine ilikuwa hapa. Sasa nikaonesana zote mbili. Nikarudi nikapelekwa, ikasemekana nikapelekwa hosi. Ikasemekana hii sindano pengine mpaka ichinjwe. Wakati huo daktari hakuweko, mpaka daktari mkubwa akagojewa akakuja. Vile alifika akauliza hii sindano ndio inawashida. Sasa nikapelekwa hosi kutolewa sindano, ni daktari akasema hii mtu atapewa kwa muda ya miezi 2, sababu hiyo sindano ilikuwa imeingia pahali pabaya. Akirudishia ndio sasa anaweza fanya kazi. Nikarudi huko ndani. Sasa nikaanza kufanya nile, kuna huko ndani kuna kijana aliniletea chakula na alikuwa ni kama in charge. Jamaa tu akakuja akaniletea chakula. Jamaa naye mwingine hapo akaniambia, na alikuwa tunateka na yeye hapa. Yeye alikuwa ndani, sasa nilimkutaga huko. Akaniambia hapa ukipewa chakula usikubali kukula, kwa sababu hii chakula inaweza kuwa imewekwa hata rakati ni wewe ulale wafanye ngono na we.
No.
Sasa ujichunge zaidi hapa. Nikamwambia sawa. Na huyo mtu anakuletea chakula, nataka nikuoneshe tabia zake za zingine. Ukuje wakati tunalala kitu tumefungiwa kama kitu saa 2. Saa 2 ikifika hivi hesabu ikiisha, ukuje nitakuonesha.
Nitakaa nitanyemelea, nitakuonesha tabia zake tu ndio utakuja kuijua. Sasa wakati tumekaa hivi kidogo, nilisikia jamaa tukiwa tumelala na nikanyaga hivi. Akanifanyia hivi, enda ujifanye unanunua sigara huko Kairoba. Sasa hizi maodi zinakuwa imeundwa hivi. Sasa pale ni choo inakaa hiyo tatu, bafu moja na choo mbili. Sasa pale ndio nilienda kama najifanya naenda kununua sigara. Nikakuta yenyewe jamaa mwenye niliambiwa, naona kwa ubali tu nikikuja kuingia. Nikaona jamaa tu, nikaona wa kwanza mwenye nilipata si yeye. Anafanya tu hivi, kumbe wako kwa ngono sasa. Wanafanya ngono.
Na jamaa mwingine hapo.
Na jamaa mwingine, jamaa ameshika ukuta pande ile. Sasa naye huyu jamaa amekatalia wapi? Huku nyuma. Jamaa anaendelea, anaendelea, anaendelea. Nikaangalia hivi nikaona mwingine naye amekalia mwingine. Bado wanafanya hiyo nini, wanapapana hizi sehemu nyeti ile nini ikiwa wanapapasana kama sasa baada ya kupapasa huku wanapapasa pande hii kama matiti. Hizi sehemu nyeti ndio wanapapasa kama matiti. Sasa nikaangalia mwingine amekalia ndoo pale, anaendelea na mwingine naye hana nini amemkalia. Aya, wengine wako pale wanalipishana, babu mwingine nikasikia amesema nini, he, hadi pande ya wanaume hapa, hadi mwanaume sehemu yake ya nyuma inalia kama ya mwanamke. Wakacheka tu na karata ikaendelea vile walikuwa wanafanya. Dakika kidogo nikasikia soja amegusagusa kwa kashimo kenye kanatoboleaga pale kwa choo. Kagonga gonga hivi ati ni kusema mlale, lakini si kusema mlale. Sasa wewe ukiwa mgeni utafikiria mnaambiwa mlale. Akaambia, nikasikia ameambiwa na mwingine hapo, wewe afande hata nawe umetusumbua tena. Hata mtu hajakula kitu. Wewe shika hii 500 na usirudi hapa tena. Anamwambia hivyo wakiwa huku ndani. Lakini yenyewe ukiangalia hata huyo afande vile anachungulia hivi, wamuogopi sababu
Wamezoeana.
anaona huko kuna tabia inaendelea, lakini ana shughuli vile yeye alipatiwa hiyo 500. Hiyo shughuli ikaisha, akapotea hivyo.
Akapotea.
Sasa nikaona huku tabia ni kweli. Vile vile niliambiwa na huyu kijana, itabidi nichunge. Alafu asubuhi yake nikarudi nikaambiwa ilikuwa inaendelea inaenda sasa kufika ile siku ya kwenda kuandikiwa kadi. Nikaandikiwa kadi pande ya 2IC main kwa mkubwa wa main. Sasa nikaelekea huko ndio nilikuwa nafanya kibarua. Huko naye kukakuwa sasa vile nilileta kadi nikaona huyu jamaa amefurahia sana, akaniambia nilikuwa naona kama utaanguka kwa mtego ya hii watu. Lakini sasa hiyo ni geni umeenda. Pengine sasa wewe uwe mwenye hiyo tabia, lakini hiyo geni ya ile, hii watu ya hiyo geni wakula kuragi hapa wanakujaga wameshiba. Hata hivi chakula ya huku wanapeaga kama wamepea wakipeanaga. Nikashindwa, jamaa ameniambia kwani nini nitaenda kukuta huko. Tulienda asubuhi, asubuhi ilikuja na tukaenda tukapangwa watu wa 2IC. Kakuta naye in charge wa huko alikuwa anaenda kumalizia, ndio alikuwa anaenda kumalizia nini kifungo yake. Yeye akaja akaniambia mimi niko na muda hapa na mimi naona hawa watu wengi sana hapa wanaenda wakimaliza kifungo, wewe utabaki hapa na tafadhali wewe hata ni Mungu amekusaidia ukaandikiwa kwangu pande ya kwangu juu huko kwa ule komishina huyo mwingine, ile tabia inaendaga huko inaendelea huko utaiona. Mimi ndio in charge wa hii group, lakini hapa hatuna hiyo tabia. Nikamuuliza tabia gani? He, dakika zingine tukienda kuchuna dhara huku, tutaenda kuchuna dhara huko, nitaenda nikutume panga huko jikoni ya huyo mkubwa, au ukute mfungwa mwenye ni mpishi huko, ile tabia anafanya.
Ni kama tu ya jamaa alinyemelea akajua masaa yao ni hii, wanafanyaga hivyo wakati yule amerudi ako kwa nyumba ati ni kupiga yule in charge anakuja anaingia pale tu ako hapo. Huyu naye anaendelea gono na huyu nini mpishi wao.
Mhm.
Sasa ametafuta kakijana wanaitaka mtoto.
Mm.
Anatafuta mtoto ndio anapigia hao wengi.
Mm.
Sasa yeye anafunga askari macho kidogo kidogo hivi anaingia, lakini pia hata askari ni kama anajuaga tu. Sasa vile mimi nilienda huko niliambiwa sasa hii masaa enda uchukue nini panga huko. Ndio tuende tukikataga dhara huko. Na mimi najua saa hizi pengine ni rahisi sana ukutilie. Ni kweli kwenda kuchukua panga huko, nikasema nimetumwa na huyu chanji wa watu wa AC pande hii mapanga hapa. Nikaenda kuchukua panga hapo, ni kweli nilikuta huyo jamaa. Sasa nilienda kwa jikoni yao. Juu tuko free sasa wafungwa wanaweza tembeleana hawana shida. Wa mkubwa na mkubwa sasa. Juu ploti imeshikana hivi, manyumba zao zimeshikana hivi. Hapa ni kwa commissioner, huko ni kwa 2IC mdogo wake. Hivyo ndio wamefuatana. Nikaenda kuingia kwa hiyo jikoni. Nikuta jamaa ameendelea na kakijana hapa.
Mhm.
Hadi yani kanalia.
Mm.
Ameendelea na hiyo kijana hapo. Na vile nilipiga nikaambiwa mapanga ziko kona hiyo. We hii ni jege hii kwa amekuja juu sasa ananiita jege.
Mhm. Oh, jegeni watu wamekuja juzi.
Ati hii ni jinga hii, hakuna kitu anaelewa.
Oh,
Jege ni mtu mfara, haelewi chochote kinaendeleaga huko.
Ehe.
Kumbe hii ni jege mliandikiwa, hata hii ni kama mgeni.
Mm.
Mimi nikatoka nikaenda nikaambia yule jamaa ni kweli nimekuta hivyo ndio iko.
Mm.
Akaniambia kwa hii group, si unaonaga wakati ingine tunaomba kwa huko ndani na tunafanya nini? Si tunaendaga tu maombi hata na hii maaskari. Kwa hivyo hata kama nitaondoka kwa hii nini, hiyo tabia, hata kama utaenda uletewe wengine uwe in charge wa hii group, hiyo tabia usiwahi leta huku, sababu huku ni mahali tunaombeaga.
Mm.
Nikaona hai na ni kweli hiyo tabia inajulikana huko inaendelea.
Mhm.
Aya, mimi nikaendelea na kazi tu. Akaniambia na ujichunge na wenye wako ndani juu hata kadi yako inasema we ni mgeni.
Mm.
Huko ndani uchunge sana hiyo watu wasikuwekee kitu. Kama ni sigara unavuta, unahakikisha we umenunua sigara.
Si ati mtu amekuletea.
Si ati mtu amekuletea kitu yoyote yenye itaweza tumika na mdomo, usikubali.
Mhm.
Nikaona huyu jamaa amenisaidia. Nikaendelea tu. Yeye ilifika wakati yake akaenda na nikabaki. Nikaandikiwa mtu mwingine. Tukaandikiwa tena mtu mwingine huko. Huyo mwingine naye akaenda hivyo. Sasa mimi nikabaki tu kwa hiyo group mpaka ilienda mpaka nikawa tena ni mimi in charge wa hiyo group. Sasa kuenda tunaporudi ndani ndio unakuta kuna maneno. Ndio nikakaa kidogo, ile kifungo yangu sikumaliza. Juu naye huyu mama mwenye alikuwa amechukua watoto yangu alikuwa anakuja dakika zingine ananiona. Ananiambia watoto yako wako tu. Lakini kumbe amewafanya ni kama maid.
Mhm.
Hawa ndio huyo msichana mkubwa ndio kufua nguo za wale, na ndio kuwapikia. Yaani wanatesa teso tu hiyo style juu sasa hawana mwenyewe. Nilifanikiwa nikarudi. Kwanza nikaogopa kidogo. Kumbe hii watoto walijaa iliwazidi mpaka walibadilisha nia, wengine wanakuwa ni kama nini. Wanaenda wanaokota maskrebu wanapeleka. Sasa ni kama walikuwa wasaa juu hawa pesa. Mimi nikirudi nikaona hapana, wacha nirudishie tena watoto yangu, nikarudishia. So nikakaa na hawa, ilifika wakati ni sasa nikaanza kutafuta vibarua hizi. Unapata leo unakosa kesho, ukipata siku mbili, wengine unaweza kosa hata siku tatu. Ukipata mahali unaweza angukia mahali saa zingine wiki, wakati ingine kwa wiki, nawe uvumilie kulipwa 300 na 200 na 400. Sasa nikaona sasa nisiponyenyekea kwa hawa huko kumeniogopesha.
Sasa nikikaa kidogo ndani na nikirudi huko siwezi taka kurudi kuona ile maneno niliona wapi, niliona huko. Haya, nilikaa na hii kibarua nikakibarua nilioa sasa bibi mwingine anilishie sasa hii watoto tu, ni kama aishiki tu na hawa. Sasa huyu bibi sasa bibi wa nini wa tatu vile nilimuoa akakuja tukakaa na yeye sasa huyo ni tukakaa na yeye kwa muda, nikaona huyu ni kweli ananichungia watoto mzuri. Tukakaa na yeye juu alikuwa anapenda penda watoto, akarudi na yeye akaanza nini. Wakati nilienda yeye alitoroka wakati niliendaga nikabadilisha kazi, lakini alikuwa ananiambia wachana na kazi ya samaki kabisa, wewe endelea na kazi ya nini ya baharini ya mjengo. Naye mjengo naona inanifinya zaidi. Nikaona sasa nifanye nini, sijui itabidi nirudi baharini ndio ingalau niweze hii watu juu sasa na watu wanne, watoto watatu na mama na plus wewe, bado hii mahitaji inakuja inaleta shida, nyumba ni kukomboa. Ukipewa na mtu ukae unakaa nyumba mahali ni kama iko kwa mbogani hivi, ni kafensi tu nyumba iliwekwa hapo, yeye huyo mtu akapata we akaenda kazi mahali ingine, unasikia nikaishia hapo. Ile nyumba unapewa unakuta ni ya matope hata imebomoka. Sasa nilikaa, lakini nilikaa na huyo akavumiliaga, tukakaa na yeye. Nikafikiria nirudi sasa baharini. Kurudi baharini ndio nilienda nikakuta, nikaendelea kutega, sikupatana na accident ya haraka. Nikakaa kaa kidogo tu nikitega nikitega bila kupatana na hiyo mikosi ya serikali. Nikaona na ni kweli. Juu sasa nao ni kama walikuwa wamepeana muda, unajua kuna wakati saa zingine wapigi kwa muda. Unakuta nikaendelea tu hatufukuza fukuzagwi sana. Ndio nikarudi sasa kwa siku moja tu tukalaliwa. Sasa narudi sasa jela tena. Kushikwa tukaenda tukafungwa kitu miezi 7. Miezi 7 huyu mama naye aliona tu atavumilia. Na watoto alikuja akaniambia, si nilisema tu usirudi baharini. Nikamwambia sasa tutafanya nini na huko ndio huko ndio kunanisaidia hata nyinyi mnapata chakula mzuri.
Na huko pia ndio kuna pesa at least ile mzuri.
Sasa yeye alinitolea kila kitu, kila kitu yangu akanichomea. Vile alitoa vitu yangu akachoma, akaenda. Sasa nikabaki sina chochote kile. Nikaona sasa nitakaa tu hiyo maisha, juu hakuna lingine. Naye wamama walikuwa na huruma, mwingine akanipea blanketi, mwingine ka mattress nini. Vile nilirudi
Kutoka kwa hiyo prison.
kutoka kwa prison. So huko prison tena nikakuta sasa tabia ndio iko zaidi. Huko kuna hata kairo ingine ambayo ilijengwa mrefu tu, nyumba mrefu kidogo kuliko hii kiasi. Hiyo ni ya nini? Ni ya imejengwa machoo ndani, mabafu, nini, iko na paipu nyingi za maji hata za kuoga, ya kuchota ya manguo ya kufua. Sasa wakati ya Sunday ndio kulikuwa na vituko huko. Sababu sasa soldiers, maaskari hii kina afande unajua wanapiga handball na wafungwa, wengine wanacheza huko football wenye wako huko. Sasa huko si mumejaa nyinyi yote, hodi zote ziko nje. Sasa choo mnatumia moja ya huko nje. Ile sasa ile mrefu ya nje imejengwa. Sasa huko ndio kulikuwa na maneno. Kuna wenye walikuwa wametoka main, wametolewa kutoka huko main. Wako na hizi vitu hizi midira hizi kama za wanawake.
Na wanaume.
Na ni wanaume. So kwa hapo kuna mahali wanakaa. Mahali wanakaa kwa hii Kairo bado ni mrefu. Wanaambiana wao wako kwa soko, wako kwa laini. Sasa unaona mwingine anakuja anagonga huyu kifua. Nasikia huyo mwingine amemwambia, "Hey, wewe umeangukia mteja."
Na uninunulie ka kitu jioni kama nitakosa.
Yaani ina hiyo ndani ya prison.
Hao wanapelekana na hapo ndani. Mimi kuingia na hapo nakuta tu hiyo wanapapasana sehemu nyeti. Yaani ile mtu ametumika mpaka amekaa kama mwanamke, hata kuenda matako iko nje hivi.
Mm.
Ni huko nyuma makalio ni kubwa kabisa, ni kama ya mwanamke tu.
Mm.
Yaani vyenye ana believe staili zake tu maringo, unaona kabisa ni mwanamke kabisa.
Mhm.
Unasikia mwingine naye anakuja anachukuliwa hivyo. Sasa jioni wakikula, wakivuta bangi jioni, masaa ya jioni hivi. Sasa wanakaaga mahali wanaanza kuenjoiana, hey, mi nimepata hii siku Sunday ya leo ilikuwa na kasi sana.
Mhm.
Sasa unasikia mwingine ako na 1,000 na kitu, mwingine anasema hata hii kuwa mzuri kwangu, mi leo nimepata panchi.
Mm.
Huyo anatoa sasa, mwenye ametoa sana sasa unawakuta wanakulia mahali na hapo hapo kila mtu atalala na mwingine.
Mhm.
Sasa wakati ya kulala utakuta huyo ameenda mahali ya kuna mwanaume, hawezi lala bila mwanaume.
Ehe.
Sasa hiyo watu mwenye ametumika hivi, ile kitu ilinistuaga hata choo akienda, hata hawezi nyamba hivyo, akinyamba unajua amehara. Haya, nikaona hiyo tabia, nikaangalia hivi, kuna mwingine nilikutilia anatumika hadi kaba inaanguka ya nini hii ya nyuma hii ya sehemu nyeti.
Ehe.
Hapo ndio nilijua ati wanawakishaga fegi, wanaimurikisha hivi inarudi fua ndani.
Wanaichoma.
Itakai kusikia hiyo joto, inatoroka inarudi pande ya tumbo, si ndio?
Hii ya nyuma hii, nini sehemu ya kwenda choo hii.
Sehemu ya kwenda choo inatoka.
Aha.
Unasikia ati na nika kijana kalikuwa kamepewa hiyo nini ragatin, kakatumika mpaka hiyo nini ikatoka.
Mm. We. Mm.
Nikaona sasa wanarudishia, na huyu jamaa anafanya hivyo ati ndiye spika wa nyumba.
Ehe.
Naona hiyo mambo inapigiwa juu, ina kesi inaitwa, kuna kuwa mpaka wazee wa nyumba huko. Unasikia tena ametoa pesa, hiyo kesi imeendea huko, hiyo imeisha, lakini amepatikana.
Mhm.
Sasa nikaona hapa tabia zenye zinaendelea, ukiona kama huyo mwanaume mwenye ametumiana sana, ametumika sana, hiyo shida yake ni hiyo, anatoka toka kamba kuenda choo ni hivyo, akinyamba kidogo amehara.
Mm.
Haya, ukikuta mwanaume mwenye amefanya hiyo tabia kwa muda, anafungana wakati anakojoa, ukiwa kwa shop huko utasikia ile nduru atapiga, ile kitu ilienda ikafunga.
We, kwa nini? Ah. Oh.
Sasa wakati anakojoa akojoi mzuri, wengine ni kama hata wanatoboleagwa huku.
Mhm.
Sasa huyo sasa huko unasikia kuna shoga na mtoto huko na mende. Mende sasa ndiye anatumiaga ya mashoga.
Mhm.
Sasa wakati sasa hapo, kwa wakati huyo tena nilirudi niliona hata hakuna ati kufichana, ni kitu unaona live.
Mm.
Hata askari tu anaona hiyo watu wale ni kama ni wanawake.
Na shughuliki yana.
Haezi shughulika. Sasa hata ataweza aje na wakati ya kulala hata kuweko, atakuwa ni mwingine amechenjiwa.
Mm. Oh, ni shift tofauti.
Sasa wanachenjia chenjiago hivi, lakini mi naonaga ni kama wanakuwa wanajua juu hata yeye kama amekaa pale anaona mwanaume ameshika mwingine mabega na wameingia huko, na wanasikiaga tu imekamatano, hiyo maneno inapigiwa juu hapo, unaona hakuna kitu inaendelea, hiyo mambo inaishia huko.
Mhm.
So nilikaa huko hadi kutoka nikakuta tena naye wa familia yangu mmoja sasa ni kama kalitoroka, kazi yake ni kuokota skrebu. Sasa nilikamatiwa tu watoto wawili wenye mama mwenye alikuwa, kuna mama mwenye jirani tulikuwa tunaishi na yeye karibu hivi wa mama, lakini naye alikuwa na watoto tu.
Mm.
Hata yeye pia ni bwana yake tu ni anafanyaga kazi ya kutega. Alikuwa ananikalia na hiyo watoto. Kukuja vile nilikuja nikachukua watoto sasa ni kuanza maisha ingine.
Kumbe saa sikujua nini ilichange maisha nini, ugonjwa ilinitokea wapi huko juu sikujua. Unaona hii ngozi yangu iligonjekaga huko, imechange, imebadilika.
Eh. Mhm. Hii ugonjwa ilianzia kwa prison.
Wakati nilitoka tu nikitoka prison ilikuwa inaanza anza. Sasa ikaenda ikazidi.
Mhm.
Naona sasa hiyo mikono vile inakaaga.
Mm.
Inanibidigi hata nikigonjeka, hata kama ni homa, kifua kila mahali, daktari ananishuku tu ati niko na ugonjwa kubwa.
Mm.
Akinipima anakuta sina hiyo ugonjwa kubwa.
Mm.
Lakini hii pia inaniumaga zaidi, sababu inatoaga vitu zingine kazi, unaona?
We. Mm. Oh, huwa zinalipuka zina.
Zinalipuka, zinatoka, zinalipuka.
Mhm.
Alafu inawashawasha sana, kwanza wakati ya joto.
Mhm. Daktari alipima wakasema ni nini shida ni nini? Hiyo ugonjwa wa skin.
Sasa hata sijapimwa damu, sijawahi pimwa damu.
Oh.
Sasa hata utapata pesa ya kupimwa damu aje? Na tangu nikuje sasa ninashughulika chakula saa zingine. Hata hiyo msichana vile alirudi anakuja unakuta namuuliza nini, ati alienda kuzaa maskirebu. Yeye hawezi kubali kuteswa na mtu.
Mm.
Na ni kweli nikiangalia nikaona pengine wale wasikizani na huyu mtoto. Juu anaona ni kama anafanyishwa kazi zaidi, na ni kweli juu mtoto si wako utafanyisha kazi hauoni hawa wengine. Sasa nikakuja nikachukua hiyo watoto. Sasa sijai fanikiwa ati na kazi ati mahali. Vitu yangu naye ikachomewa kwa nyumba yote, hata ID.
We.
Sasa shida ni kuwa ati huwezi andikwa mahali ati uko na ID.
Mm.
Hiyo ID kuchukua saa hizi ati umetupa ni shilingi 2,000. Na hata 500 upate ati ndio ikuliwe kwako ni shida.
Mm.
Kama kwa saa hii wakati kibarua inakosa ni skirebu. Skirebu hiyo msichana hata akilete atalete 100, 150 ama 200.
Mm.
Unakuta wakati mingi nawapikia uji.
Mhm.
So kama kwa saa hizi niko na mgonjwa mweli kadogo sana. Kako hapa Singizi ni kagonjwa kabisa. Hakuna pesa ya kumpeleka hospitali.
Mm.
Sasa amelala hapo tu, ni najaribu dawa kamekaa hapo tu. Kibarua kupata mtu akikupatia kibarua, sasa wenye wananipea kibarua ni wenye wanajua shida yangu ya mikono wengine.
Mhm. Na hawakupei kila siku.
Hawa wananipeaga tu kibarua tu juu wanajua ikianza kuniwasha tunapelekana nao mzuri, wananiambia na uchunge hiyo mkono yako, ukisikia joto sana damu yani ichamuke itaanza kukuuma. Inaniwashaga, inaniwasha, inaniuma sana.
Mhm.
Unaona ni black huku, nimegeuka ngozi ni kama vitu nyeusi kwa mizizi.
Mm.
Sasa baharini nikienda tena nipate barafu, ina bado hiyo mkono itarudi wakati nitarudi sasa ianze kurudisha, ni kama joto inarudisha, naanza kujigwara.
Mm.
Unaona hiyo vinonda sasa ndio zinalipuka.
Mm.
Sasa kwa maji ni shida kwangu. Upande hii ya kusema ni kibarua, si wengi ati wanakupea kibarua. Ukipewa siku mbili tatu unakuta so kama saa hizi mtoto ni mgonjwa, sina hata nduru ya kumpeleka.
Mm.
Na si ati anagojea akunywe, atakunywa uji je walalishe. Juu hakuna lingine, pengine Mungu asaidie huyo msichana akienda, juu alienda skirebu, akienda apate kitu. Na huyu mtoto ako na tuseme 13 years saa hizi.
Ah, ndio anatafuta scrap.
Na anatafuta tafuta skirebu.
Na wanasoma.
Hasomi, sasa nitapata pesa ya kuenda kumpeleka shule? Hata hiyo ni uniform kununua si ni shida.
Mm.
Sasa najiangalilia tu, hata hako kako kagonjwa huko kako kamelala tu.
Mm. Mhm.
Sasa kibarua nikipata wanakula. Wakati nimeenda kibarua hata hawa wanafurahiaga, wanajua leo tutaikula mzuri.
Mm.
Wakiona tu nimepata mahali ninaamkaga asubuhi naenda kukula, watakula mzuri. Lakini pesa haiwezi patikana ati upate mpaka hiyo juu hata nguo zingine ni kupewa na peago ya watoto.
Mm.
Ukistuka nimepewa, unastuka msichana amepewa manguo na pengine mwenye ako na huruma anampea nguo na mwingine anampea tu viatu hivyo.
Juu kiatu ukisema ni uende utafute fundi akate, urudi upewe hiyo 300, ni unga ama ni kiatu utanunua?
Mm.
Unaona itakuwa ni shida.
Hapo ni shida.
Itabidi sasa niwanunulie unga. Saa hizi makaa peke yake ni shilingi ya 60.
Mm.
Iwezi fanya chochote. Hiyo iwezi piga siku mbili, ati utasema hii makaa itapiga siku mbili. Wakipiga hiyo siku, kesho yake inatakikana 70 ingine kwa hiyo makaa.
Mhm.
Na hii makaa lazima ikuwe na kuna kaunga, mboga, nini, maziwa, nini, juu ya hiyo kakijana naye kupatikana hiyo wakati ingine ile naye wamekaa njaa mpaka wameelewa.
Mm.
Wakati mimi ninakosa wanajuaga tu. Akinisumbua sana huyu mdogo huyu ndio mimi naona akinisumbua sana naekelea tu nini maji jikoni. Unafunika, anafikiria tu ni chakula unamwambia tu haijaiva.
Mm. Mm.
Kaa umemwambia wacha iive, wacha iive.
Mm.
Akishikwa na singizi unapeleka singizi.
Alala tu sasa.
Sasa kesho ukipata kibarua, unajua hiyo watoto hawajakula, unakuja mapema.
Mm.
Unajua utafika nyumbani mapema, uwashughulikie ndio wakule. Lakini hizo twingine tuwili tunajuaga kukikosa kitu wanajipigaga singizi mapema, wanatandikaga mapema wanalala.
Mhm. Mm.
Sasa nimepitia hiyo maisha ya shida shida hivyo. Kama sasa huyu amegonjeka hapa, sina hata dawa ya pesa ya ati naweza peleka yeye hospitali.
Mm.
Ni nikae na yeye hadi nini, Mungu atasaidia tu, pengine ni hospitali sasa ninunue madawa.
Mm.
Ananiambia anaumwa na ngozi ya tumbo, yaani amekohoa mpaka hii ngozi ya tumbo inamuuma.
Mm.
Juu usiku kwanza usiku ya leo sijalala.
Mhm.
Kakikunywa kitu hivi kanatapika, ni maji tu anataka kukunywa, maji, maji.
Mhm.
Wengine nao unaona walienda. Hawa ndio sasa tunawaangalia juu, ile shilingi watalete, hiyo ndio itatumika huku.
Mm.
Sasa napitiaga hiyo maisha ya shida, kama ni kibarua unapata ni shida,
Mm. Mm.
ni kuhustle hivi na siwezi rudi tena baharini.
Mhm. Yeah, kurudi huko pia unaweza enda kifungo kingine tena.
Naweza enda kifungo ingine tena.
Mm.
Hiyo kifungo bado nikienda kifungo itabidi tena niwache hii watoto, na nikiwawacha tena wale watakaa kaa njaa, wakikaa na mtu mwenye wapiga piga waende chokora. Sasa
Mm.
kama haka ninaona kako na mwaka 7,
Mm.
hata kajafikisha mwaka 7, tuseme ni kitu miaka 6 na kitu.
Mhm.
Kako hapa sasa ndio kamegonjeka.
Mm.
Sasa leo sasa kesho leo kama watalala njaa, kesho nawatafutia.
Mm.
Kama wale watakosa, watalala hivyo, watakunywa tu uji.
Mm. Mhm.
Kesho naye ni Mungu akinisaidia nipate kibarua. Hata ndio unaona saa zingine nataka kuendaenda hivi, nikipata kibarua niulizie mahali nitapata. Hata kama nitakatwa hiyo 300 nipewe 3, nitafurahi.
Mm. Aha.
Juu sasa wakipata unga itakuwa ni afadhali kuliko hivyo wanaenda wanaokota nini.
Mm.
Hii watoto yangu wamekula shida sana, hata chakula ya nguruwe wanakulaga.
Mhm.
Wakienda hivi wakizunguka, wakikosa huko wanaokota maskirebu na nini, utaona wanapeagwa chakula ya maguruwe. Juu hata wamejulikana.
Mm.
Ni shida tu, hakuna mahali ati nina nafasi ya kuwa ID ndio hiyo ilichomewa ndani.
Mm.
Haya tena hata nikiwa hiyo ID hata ikija, si ati niko na hiyo elimu ile ati ya kuandikwa kwa makampuni ati form 4 vyenye wanatafuta. Mimi nyanya yangu hakunisomesha ya.
Mm.
Hakuweza kunisomesha. Ni kweli alinipeleka nursery, kufika class 1, nikaona tunafukuzwa, tunafukuzwa fukuzwa.
Mm.
Ukimuuliza itakuwa namna gani, anakuambia sasa ni inapatikana tu ya chakula. Juu nikiwapeleka shule hamutasoma, hata hamwezi sikia hiyo masomo mkiwa njaa.
Mm. Mm. Mm.
Hii kamshahara yangu nikigawa hivi ninapata yenyu ya chakula.
Mm.
Na juu nyanyangu alikuwa ametupenda sana.
Nilikuwa naona ni kama akituona hivi ni kama anaona tu msichana wake. Alikaa na sisi juu hata kama yeye angekuwa na uwezo tungesoma mzuri, lakini hatukusoma. Msichana naye huyo dada yangu aliendaga kabisa. Ilikuwa na kitu miaka 20 hivi na kitu sijai muona. Sasa yeye mahali yako hata yeye hajui hapa niko hai. Hata mimi mahali yako sijui ama ako hai ama alikufaga ama aliolekaga. Sasa siwezi nikajua. Hata watoto kama ile watoto wako naye siwezi nikawajua kama ako uhai amezaa basi ako na watoto siwezi nikawaelewa. Tuliwachanaga tukiwa wadogo sana. Sasa mimi na haso peke yangu. Kwa hivyo hii watoto hata ni wakati nikienda nipate bahati mbaya ati niwe nimeshikwa. Hii watoto tu watagoja baba yao akuje, akikosa sasa wanajua hii na baba leo hakukuja. Sasa ni kweli watakaa kidogo, lakini wataanza sasa kutawanyika. Uone mwingine ameenda chokora, na hiyo sasa si ndio nazuia. Na hii mtoto yangu kama hii kijana kananiambiaga kanaweza taka sana kuwa pasta. Akaambia sasa pesa ikipatikana ni kweli, Mungu akienda afungue mlango, we ile miaka uko naye ni kweli ni kidogo, unaweza soma. Mungu pasta iendagwi ni mtu mwenye hajui kusoma. Na hata mimi mwenyewe nawaambia sijesoma. Sasa Mungu kama anaweza nisaidia ati nipate mlango imefunguka hivi. Kitu ya kwanza ni hii watoto, juu naye hii kasichana kananiambiaga hao kadogo kanaweza penda sana kuwa nasi. Ile vitu wanaitisha ni vitu yenye siwezi fikia mimi mwenyewe juu hata kibarua
Mambo ya CBC.
hiyo sasa siwezi toboa. Kama hao wenyewe mimi shilingi kama 500 hivi kuiona hivi imeshikana hivi nimekaa sana. Juu hapa ni shida shida, ukiitiwa kibarua hata mtu akikuitia kama ni kuchimba, ati unachimba kuchimba aina hii unakuta unalipwa kama 200. Hiyo ndio sasa utatumia huko kwako kwa ndani ya nyumba. Hakuna ati kuandikwa unaweza andikwa na kampuni.
Ni ngumu.
Hapana. Pengine Mungu akinijalia niwe na kakasi ati kama kabiashara, hiyo ndio inaweza saidia, lakini sasa siwezi juu hata masomo elimu yenyewe sina ya kwenda huko ati form 4. Sasa mimi nilikuwa naomba tu kama kuna mtu ako hapo nje ati mwenye ako na vitu kama anaweza geuka hivi abadilishe ati kama kuna mtu maisha tuseme ile maisha nimepitia na nikaona ni kali sana ni ya huko jela. Kama mtu anaweza kuwa ati anafanya kitu kama wizi, robbery, hiyo yote ni kutojijua. Ukijua mahali utaenda, unaweza kubali tu hiyo kibarua ya 200, ikikosa hata heri ulale jana, ulale ukiwa kwako ndani ya nyumba. Isemekane ati umekamatwa mahali, umepelekwa ndani ati zo hata raia kama hawatakuona ati umeshikwa na hiyo wizi hivi na serikali ati upelekwe ndani, hata ukose kuchomwa. Huko utaenda kama ulikuwa mtu mzuri mwenye hana nini, huko ni rahisi sana ukienda utaanza kufuta marufuku vitu kama bangi utafusiwa huko, na ndio uingie box. Juu ukiingia kwa jela hivi wanakuita virgin, mgeni, msichana mwenye hajawahi lala mtu, hivyo ndio wanajuaga. Kwa hivyo wakikuona hivi ati huyu jamaa kuna uona, ukiona mzuri hata wageni wakiletwa pale utakuta wafungwa wakaagi wanachunguliaga hivi, huyu amevaa kongoro, wanajua hiyo wageni leo tuko na wengi aje, yaani wanafurahiaga wageni wenye wanaingia.
Wanajua hao ni wanawake wa virgin.
Sasa hawa ni mavirgin. Sasa hata wataki wale wanatakaga hawa. Nikarudi nikaona huko kuna biashara mingi, vitu kama ma KDF, Maragatin, Red Devil, zingine wanaziitaga ma Red Devil, wanarambaga. Hizo ndio zinatumikaga huko na inauzwa na hawa tu. Unakuta bangi, ukijiuliza kama jela iko wapi, inaingiliaga wapi, Na bangi ukitaka hata mchana utanunua. Hizo kila kitu kenye utakosa huko si tuseme ni vitu kama hizi masoda hizi za chupa.
Mm.
Lakini sioni sana ile kitu juu hata majuisi wananunuaga. Huko ndani hakuna kitu, hakuna hizo na wenye wako huko hawezi kukuambia ati vile mtakaa maisha. Pengine ukutane na group mahali utapangwa, ukuta huyo mwenye umepangwa kwa yeye ameokoka, ni mtu mwenye mcha Mungu, utakuwa na amani sana.
Mhm. Mhm.
Sababu huyo watakagi hiyo tabia hiyo watu wenye wameokoka.
Mm.
Juu si ati ni wabaya, ni wote wabaya. Kunao wenye wameokoka hata watakagi kusikia hiyo tabia, na ni ngumu sana uwaone, na hata wanakuambiaga, kijana umekuja, epuka sana hii watu.
Mhm.
Hii group unaona inaenda ati ni Cairo Bar, unaona inaenda wapi?
Mm.
Epukana naye. Saa ukifika huko hata heri ufuatane na hao wenye wako kwa makanisa. Nimeona watoto wengi wameharibiwa huko. Unaona kijana ako na miaka 20, ya mwingine ni kama ako na 18 years, ni kimwili.
Mhm.
Akifika pale na ana ndevu, sasa anaona huyu ni msichana kabisa, hakuna kitu yenye inazuia, huyu ni msichana kabisa.
Mhm.
Unaona ameharibiwa, na ukipatikana naye mahali hivi ati mnatembea ni shida. Wanauana mpaka wanauana juu ya hiyo wanaume.
Mm.
Nilisikia maini, kuna mwingine maini tukiwa huko kwa mpira, tulikuwa tumeenda tu kuwatch mpira, nikasikia tu tena habari hapo, kuna mwingine tena amedunga watu tatu, aliua mmoja na mwingine ako mahali mahututi. Kuna vitu zingine wanadunganaga nazo hivi, yaani hata soja akiona tu ataona kadamu hapa, kumbe hiyo kitu imekutomboa vitu za ndani huko, wanaingizaga hivi wanakutoboa.
Mm. Mhm. Mm.
Na hiyo yaani huko hiyo akiingiza ndani anakutoboa, akiulizwa anasema unacheza na msichana yake.
Mm.
Kwa nini unachezea mtoto yangu?
Mm. Mhm.
Sasa huko maisha ya huko mimi ni maisha ya hatari sana.
Mm. Mtu hawezi tamani kukaa huko.
Hata ukiwa hata heri sasa uishi hapa na mashida shida zako,
Mhm.
hata kama unakosa kibarua, vumilia tu hiyo njaa na hiyo na nini, lakini uishi ukiwa huru kuliko ukiwa huko ndani.
Mm.
Si kwa maaskari hakuna amani, si kwa wafungwa bado hakuna amani.
Mhm.
Ukikaa vibaya unaweza jikuta umetokomea kama huyo kijana. Sasa unaona kalikuja kakiwa kadogo, ile chakula kalipewa kikawekwa ragatini, ukaona kamekamatwa na kametumika.
Mm. Mhm. Mm.
Na ukiangalia sana sana unaona hiyo tabia ndio inaendeleaga huko.
Mm.
Watu ya kina ngofu yote sijui wakati huo walikuwa wanapelekagwa hapo Naivasha.
Mhm.
Sasa shida yenye nimepitia pitia ni kama hiyo sasa, kujipataga saa zingine ni kibarua inakosa, uko na watoto wanakulilia, hauna chakula,
Mm. Mm.
mashida aina hiyo, kazi kibarua hakuna, ipatikani.
Mm.
Sasa imenivutia mpaka naona ni kama naweza rudi kwa hiyo bahari, na bado naona kwa hiyo bahari ni hatari.
Ni hatari.
Juu sasa shida ikizidi inabidi unateremuka hapo, unateremuka.
Mhm. Mhm.
Wewe ukitafuta siku kadhaa ustuke umeshikwa. Na kama wakati huu sasa mi sielewi. Unajua ukikaa baharini ukirudi unakaa mgeni. Juu ukisubaa kidogo hujui serikali inakuja saa ngapi.
Aha.
Wewe huna habari, hauna rafiki yako mwenye ati unajua mnatega naye atakupigia simu.
Mm.
Unajipataga umeangushwa.
Mhm.
Na ukiangushwa saa hizi ni direct ndani.
Mhm.
So, nimepitia shida kama hiyo.
Mhm. Na sasa wewe labda uko na simu na kuna watoto umesema kwamba wanafaa waende shule. Labda kuna mtu ambaye anataka kuwashika mkono, wewe atakupata namna gani?
Kwa wakati huu sina simu.
Mhm.
Juu ni kweli hata kununua simu ni shida.
Mhm.
Simu pengine ni ile mwenye alinipea, kuna mwenye alinipea laini. Sasa nangoja nipate simu, lakini simu yenyewe sijapata.
Aha.
Alinichukulisha tu laini juu ID unaona sina.
Mm.
Juu hata zile namba zenye nazipeana pale ni za jamaa mwingine alikuwa rafiki yangu fundi. Akaniambia wakati unanitaka, wacha nikuchukulie kalaini. Wakati unanitaka, ninakutaka naweza nikakupigia simu.
Mm.
Sasa nikienda nipata hiyo laini yenye nilichukua, nitaenda tu polepole nione ama nitakapata kasimu hata kaa nikakufinya finya hivi.
Oh.
Kenye ninaweza hata connectiwa na mtu akitaka kuniitia kazi.
Mhm.
Lakini kwa wakati huu sina simu.
Okay.
Juu sijaweza ati kujipanga vile, hapana.
Mm. Ah,
Bado niko na shida hiyo, na hata stress bado ya hii watoto nini watatumia.
inaeleweka.
Juu sasa kama kuchukua hiyo ID nataka saa hizi 2,000.
Oh, ehe.
Si unaona sasa 2,000 ni shida kufikisha hata 1,000.
Mm.
Kama 300 yenye inakuja ndio natumia. Na hata iwatoshi tu. Unaona hiyo mtoto anasema, ukisikia mtoto akiongea akisema hapo ati kama ningekuwa mkubwa ningeenda kazi nikuje yani mpango. Ukisikia story ya watoto hawa hata unaweza lia.
Mm.
Yenye unaona kabisa hiyo mzozo, hiyo story anapiga inaoneshana hashibi.
Mm. Kweli.
Juu sasa wakati mingi ni yenye ninakosa.
Mhm. Okay, so labda kama kuna mtu ambaye anataka kuongea na wewe, wacha nitaweka namba yangu hapo. Ujumbe nitafikisha. Yeah, nitaweka tu namba hapo, nitaandika, alafu nitaconnect na huyo Lois. Kama
Na kuna hiyo karaini kenye nilipatiwa mwenye nimeshika kidogo kwa kichwa.
namba yenyewe umeshika, lakini si mtu akipiga atapata ni mteja.
Mtu akipika wakati mingi kwa saa hizi atapata ni mteja juu sijafanikiwa na simu.
Sasa hiyo ndio shida. Ehe.
Na hata wenye pengine wanapiga mtu juu unaweza kuta mwingine anaweza piga ajue tu ni simu sijafanikiwa tu kupata mzuri.
Mhm.
Nikipata tu pesa tuzuri ninaweza nunua hata kasimu angalau nipate katanisaidia.
Mm. Siku hizi simu, unajua simu ni kismat siku hizi. Mtu anaweza kupigia simu akuconnect mahali na kazi. Unaona? Sasa kama hauna simu inakuwa ni ngumu pia.
Namba siko za hiyo karaini, lakini hata sina si nini ni simu nikitumiwa pengine nikupe tu namba mtu akitaka akikuona unatupa kwa hiyo namba.
Sawa, sema tu namba.
Tu nikienda kuomba pale kasimu nione iko na kitu yenye nitapata hapo, nione ni pesa yenye inaweza ninunulia hata kasimu.
Mm. Mm.
Ninaweza nunua hata kasimu ni ya nini niweke laini.
Mm. Mhm. Labda useme hiyo namba.
Haya tena namba ni 0740 230 770
Mhm.
770 0740 230 770
Okay. 770.
770.
Sawa sawa. Mhm. Okay, so hiyo imekuwa story ya anko wetu hapa, na natumai hiyo story imekuwa na mafunzo mengi sana sana sana. Imefika? Sawa. Yeah, natumai hiyo story itakufunza mengi sana sana. Ikiwa uko na msaada wote, namba iko hapo amesema, na pia tutaiandika hapo chini ili uweze kumfikia. See you again on the next one. Bye bye.